Hakika wewe ni mtakatifu, Mungu uliyeumba mbingu na dunia. Tuko hapa tena, siku nyingine tena, nafsi zetu ziko mahali hapa kujihudhurisha mbele zako. Sante kwa neema na rehema zako na uaminifu wako kwetu. Umetukaribisha tena katika nyumba hii. Ni wewe unayewaza mawazo mema kwa ajili ya kutupa tumaini siku zetu zijazo. Ni wewe ambaye ulituchagua ukatununua kwa gharama ya mauti pale msalabani, ukatuchagua kutoka makabila na lugha, ukatufanya kuwa ufalume na makuhani katika familia zetu, ili tuliinue jina lako na kutangaza wema wako katikati ya ndugu zetu. Wewe ni mtetezi wetu, Mungu tupiganiaye vita yetu, Mungu unayetuficha machoni pa maadui zetu. Asante kwa sababu uko mahali hapa tena mchana wa leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko tayari kukutana na haja ya kila mmoja, na haja za sirini katika vilindi vya mioyo yetu zote ziko wazi kwako. Karibu seme nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu awabariki. Praise and worship. Karibu sana kwenye ibada takatifu wa Mungu. Siku nyingine tumepata upendeleo wa kujihudhurisha mbele za Mungu wetu aliye hai. Tunaendelea na somo letu zuri sana. Hili somo Roho wa Mungu amelibatiza jina zuri sana, namna ya kupigana na pepo waliopitia mlango wa maneno. Na leo takuwa sehemu ya tatu, namna ya kupigana na pepo waliopitia mlango wa maneno. Siku ile ya kwanza nilianza kusema ulimwengu wa roho unaongozwa kwa kusema. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, soma Biblia. Mambo ya Mungu ya rohoni hata na mambo ya mashetani, ya kishetani yanatawaliwa na kusema. Mungu akasema iwe mbingu, ikawa. Haleluya. Mungu akasema ikawa. Kwa hiyo hata ufalme wa giza unategemea kusema. Ngoja nikufundishe, nikukumbushe kwa wale ambao wana uchale utosini na mgongoni. Wakati yule mganga anakuchanja alikuwa ananong'ona maneno fulani, anapaka dawa huku anaongea. Maana yake bila kufanya hivyo hakuna direction ambayo inaweza ikauongoza ulimwengu wa roho ukatenda kazi sawasawa na anachokitaka mtu. Kama ulimwengu wa roho unataka kutengeneza kifungo cha maisha kwenye maisha ya mtu fulani, kwenye eneo fulani, lazima mtu asimame aseme, huyu hatakaa akae na fedha kwenye maisha yake yote, Atazipata, zitapita kwenye mikono, hazitadumu. Alafu wanaweka agano, alafu maisha yanapoanza kuchanua, mashetani wanainuka, wanafuatilia lile lile neno. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kusema, kwa neno. Biblia inasema ombeni kwa jina langu, lakini anazungumza toeni pepo, mmepewa bure, ponyeni wagonjwa, mmepewa bure, toeni bure, fufueni wafu, waamuruni viwete watembee, vipofu wapate kuona. Anaendelea kusema mmepewa bure, toeni bure. Sasa sikiliza, unaposema tatoa pepo, anaanza kusema kwa jina langu mtafanyaje? Sasa unafanyaje? Kwa jina langu fanyeni nini? Toeni pepo. Unafanyaje hapo? Ile pepo watoke, unafanyaje? Kama hujasema, imeandikwa tu kwa jina langu toeni pepo. Sasa wewe unalikutana nalo alafu unanyamaza. Kwa jina, sema jina la Yesu liko ndani yangu, si ndio? Lazima useme. Unaanzaje? Kwa jina la Yesu toka. Tena unasema ninawaamuru mwachieni kwa jina la Yesu Kristo. Ukisema tu amesema kwa jina lake tutoe pepo, sasa pepo tokeni, kwa sababu amesema kwa jina lake. Haiwezekani. Ulimwengu wa giza, ulimwengu wa nuru, kwa Mungu wetu aliye hai, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hakuna kinachoweza kufanyika kwa namna ya rohoni bila kuwepo na neno. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hebu nikuambie kwa mambo ya kawaida tu. Umeenda dukani unataka nyanya, unafanyaje? Unasimama tu pale, alafu watu wanasema huyu ana shida ya nini? Ya nyanya. Sawa, hata kama basi wameshajua basi hawawezi kuchukua, lazima waseme chukua. Maisha yanaendeshwa na kusema, si ndio? Umeenda dukani unapata wigi, alafu naonyesha kichwa hivi. Unafanyaje? Tena nataka hilo. Nipeni na lile nichague. Lazima maisha ya mwanadamu duniani na viumbe vingine wote yanaendeshwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata elimu tunayosoma ni nini? Ni maneno. Amen. Ukikuta mbili alafu ameweka kama ka X, alafu akaweka mbili, alafu anasema anaweka dash dash. Kule mwisho lazima wewe umalizie usemeje? 4. Hujasema hakijaeleweka. Hello? Maneno. Sasa unajua mashetani ili aweze kushambulia maisha ya mtu yanategemea sana neno ambalo mtu anaweza kuliongea juu ya mtu fulani. Na 90% ya maisha ya uharibifu kwenye ulimwengu wa giza, nyuma yake ukifuatilia kuna neno ambalo linatengeneza uharibifu kwenye maisha ya mtu, kwa sababu hakuna roho yoyote, awe Roho Mtakatifu awe roho mchafu, ambaye anaweza kuanza kushughulika na maisha ya mtu bila kuongozwa na neno. Mwanzo 27 mstari wa kwanza anasema hivi: ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua uta wako na podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukaniandalie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Umesikia amesemaje? Na roho yangu. Haya ni mambo ya rohoni. Baraka ni kitu cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaraka ni kitu cha rohoni, na hakuna mbaraka bila maneno. Hata haya ninayoongea na wewe ni mbaraka, kwa sababu yataingia kwenye maisha yako, atabadilisha maisha yako. Maisha ya mwanadamu hubadilishwa na mtazamo. Mtazamo ukibadilika, maisha yanabadilika. Na mtazamo hauwezi kubadilika bila kuwepo na maneno ya kubadilisha nini? Mtazamo. Fikra za mtu hubadilishwa na maneno. Sasa yanaweza yakawa maneno yakakubadilisha kuwa na tabia mbaya. Inawezekana mtu asiongee na wewe, maneno yakaongea kwenye nafsi yako, ikakusukuma nafsi yako kufanya vitu visivyo sahihi. Ni maneno. Yawe yanasikika au yawe yanasemwa kwenye nafsi, ni maneno. Anasema nitakapokula na kufurahi, na roho yangu itakubariki kabla sijafa. Sasa ngoja nikwambie baraka zinakujaje sasa. Tuangalie mstari wa 27 mpaka 29. Sura hiyo hiyo. Sura hiyo hiyo. Akakaribia akambusu. Sasa anambariki Yakobo, sio hiyo, sio Esau. Mimi sizungumzi habari ya namna ilivyokuwa. Nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho unavyofanya kazi kwa maneno. Amen. Kwa maneno. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Maana yake amembariki awamu ya kwanza mbaraka mpana kama mbaraka wa shambani. Maana yake hata shambani akigusa atafanyaje? Atabarikiwa. Alafu anasema Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Yaani ustawi hata kama mvua haijanyesha, umande ukusababishie mbaraka. Maana yake hata kwenye mambo madogo ambayo utayafanya tofauti na mvua ya masika na vuli, umande tu ukubariki. Ndio sasa unajua mtu akigusa tu kitu kidogo anafanikiwa, maisha yake yanashuti kuliko wale wanaofanya mambo yanayoeleweka. Madogo madogo anashuti. Anasema na manono ya nchi na ya wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie. Sasa unajua hawa watu hata wakishindana naye wakitaka awatumikie haitawezekana, kwa sababu huyu baba amesema huyu mtu ni wa kutumikiwa, na mabakabila wakusujudie, uwe bwana wa ndugu zako. Sasa unajua huyu mtu hata kama ndugu zake wakishindana vipi, hawawezi kumshinda, kwa sababu neno la rohoni lililotoka kwenye roho ya baba limetoka likapitia kinywani. Anasema hivi, ndugu zako makabila wakusujudie, na uwe bwana wa ndugu zako. Sasa hautakuwa kiongozi wa kuchaguliwa, lakini kwenye mambo ambayo ndugu zako watakwama, bila wewe hawawezi kutoka hapo, bila wewe hawawezi kukwamuliwa. Lazima wewe uingie pale, lazima ushiriki. Uwe bwana kwa ndugu zako. Haya ni maneno. Hello? Haya ni maneno, lakini yanabadilisha maisha ya Yakobo. Yanachukua sehemu ya maisha yake, yanatengeneza sura ya kesho ya Yakobo. Na mpaka leo tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Wa Israeli. Maana Mungu wa Yakobo. Hello? Na kuanzia hapo ikakomea hapo. Hatusemi Mungu wa Yusufu tena. Hatusemi Mungu wa Benyamini. Hatusemi Mungu wa Daudi. Wala hatusemi Mungu wa Samueli. Wala hatusemi Mungu wa Sauli. Inaishia Mungu wa nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huwezi kusema Mungu wa Musa. So, hawa wote walipokuwa wanakutana na Mungu walikuwa wanasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekutokea. Mungu anaweka ukomo wa lile jina sawa sawa na maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Isaka. Haleluya. Maneno yamefunga watu duniani, yameua, yamebariki, yameshusha, yameinua. Maneno. Na inawezekana kabisa maisha yako yako hivyo leo kwa sababu kuna neno hujaligundua ambalo inawezekana linaishi na wewe, hukulitamka wewe, kuna mtu alilitamka, lakini wewe unaliishi leo. Kwa sababu neno likitoka kwenye kinywa cha mwanadamu linaishi kuliko aliyelinena, kuliko aliyelitamka. Neno huwa lina harifi, aliyetamka huwa anakufa, lakini neno huwa linaishi, haliwezi kufa mpaka ainuke mmoja alifute. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maneno yanaumba, yana uwezo wa kubomoa na kuharibu, yana uwezo wa kujenga, yana uwezo wa kubomoa, yana uwezo wa kuharibu, yana uwezo. Nakumbuka habari za Yeriko. Joshua alipoipiga Yeriko, kwa Joshua sura ya 6, wale ambao wanajua Biblia, Joshua sura ya 6 na mstari tu ule mmoja wa 26. Baada ya Yeriko kushindwa, ukuta umeanguka, Joshua aliulani Yeriko. Akasema hivi, atakaye ujenga Yeriko, atakapoanza kuweka msingi atafiwa na mtoto wake mkubwa. Alafu ataweka malango kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Sasa unajua mtu mmoja kwenye kitabu cha Wafalme ya kwanza sura ya 16 mstari wa 34, hebu tuisome ile, ngoja nikuonyeshe kitu. Nataka kukimbia kidogo, kuna mambo muhimu sana Mungu ananihimiza niwafundishe leo. Sura ya 16 ile Wafalme ya kwanza mstari mmoja ule wa 34, Biblia inasema hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko. Huyu ndugu nafikiri alipuuza au aliona ni maneno tu, kwanza Joshua alishakufa huyu, ngoja sisi tujenge. Hey. Biblia inasema hivi, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Lakini Joshua alishasema huko nyuma huko, siku ya vita ya Yeriko na Israeli. Sasa miaka imepita, kipindi cha wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kimepita. Kumbuka Joshua amezungumza kwenye kitabu cha Joshua toka Kumbukumbu Joshua, wamepita maisha ya familia nyingi, no, vizazi vingi vimepita pale. Maana kutoka Joshua wakaja waamuzi, Wamepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaja kina Samueli, wamepita vizazi vingi. Unajua wamekuja wafalme. Hieli ni miaka mingi imepita. Joshua amekufa, amesahaulika. Hieli anakuja kujenga Yeriko. Biblia inasema alipotuanza kujenga msingi wa ule mji, akafiwa na mtoto wake wa kwanza, sawa sawa na neno la nani? La Joshua ambaye amekufa miaka mingi sana. Ile roho ya mauti ilifuatilia lile neno, akafa mtoto wa kwanza. Sijui hakuelewa. Kama mimi ningeacha kujenga, au sijui wewe ungeendelea kujenga tu. Anasema hivi, na kuyaweka malango yake, akafiwa na mwana wake mdogo Segubu. Halafu anamalizia sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Joshua mwana wa Nuni. Sasa unajua unaweza kuteswa na neno la mtu ambaye alisha kufaga hayo. Watu wengi hapa duniani ni maskini, wengine wamefilisika, wengine ni tasa, hawazai, wengine hawaoi. Unajua kuna kwenye familia unaweza kukuta mtu ana miaka 50 hajawahi kuoa. Sasa unaweza ukashangaa. Na hajawahi kupata hata mtoto. Na hata akipata mtoto, huyo mtoto atapotea, hatajulikana aliko. Familia watakuwa wanajiuliza, alituambia alipokuwa Nairobi alizaa mtoto, au alipokuwa Mwanza kule kwenye machimbo kule alizaa mtoto, lakini hatujui huyo mtoto yuko wapi. Sisi anakufa huyu mtu hana mtoto. Na mwingine alipokuwa Zanzibar nasikia alizaa mwingine, tunasikia wako huko Mombasa, lakini hana mtoto. Unajua, sasa ukifuatilia utagundua kwamba kuna neno ambalo limefunga maisha yake. Mashetani wanafuatilia. Unajua huyu mtu tunasikia alipokuwa kule wapi kule Tunduma alijengaga nyumba zake akaweka pole na wapangaji na, lakini sasa hatujui iko wapi, wako wapi. Kwa hiyo hana kitu. Na wengine hawaolewi. Popo ni binti mzuri, ana sifa zote na kila kitu, lakini haolewi. Halafu watu wa kawaida, si ni wa kawaida, nitumie lugha wa kawaida basi, sawa eh? Sijui ndo wakoje, lakini basi watu wengine basi wanaolewa na mawaziri, wanaolewa na watu wa maana, watu wenye sifa duniani. Kenye kazuri, kamesoma, kana kila kitu, kapo. Na kanaweza kuwa kananena hata kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wanatoka kijijini na matongotongo, hawapigi hata mswaki, unashangaa wiki, haleluya, haleluya. Unaweza ukawa unajiuliza maswali, kwani imetokea nini? Kuna nini? Kuna tatizo gani? Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Lakini kuna neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta kuna mtu hapati watoto, Ukienda hospitali daktari anasema kwamba hatuoni tatizo, uko vizuri, lakini hamna. Kuna nini? Daktari hawezi kushughulika na neno, yeye anashughulika na virus, parasite na whatever. Akitaka kukuhudumia basi akuchome sindano, ambayo mimi naiogopa sana. Chome sindano. Mimi wakianza kuweka tena, ukitaka kunichoma nyinyi madaktari usionyeshe unasukuma sukuma vidawa hivi nitakutoroka. Wao madaktari wanaishia hapo. Hawawezi kujua nyuma ya tatizo la huyu mtu kuna neno. Hawawezi kujua. Na unajua hata wakifahamu basi ikatokea, hawana namna ya kulitoa. Kanisani ndo tunajua. Kanisani tunafahamu. Na tunafundisha kwa sababu tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu nafundisha, kuna mtu anakwenda kuondoka kwenye kifungo cha maneno. Kuna watu hapa duniani anaweza kukaa na watu siku mbili tatu, wamemchukia, wamemkasirikia, wanakataliwa, hawana mahali pa kukaa, kila anapokaa anafukuzwa. Wiki moja akikaa, ndio maana wengine wamekushindwa, hebu ondoka, ondoka, niondoke kabisa. Yaani wewe, sitaki kukaa na wewe. Ukijiuliza, anaamka asubuhi saa 10, kaamka anafagia, kaenda kuchota maji, kawapa kuku sijui chakula, amekwenda ameosha vyombo, lakini ondoka wewe, hatukutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno. Sasa unajua wale mashetani ambao wanafuatilia neno, kuna mtu alisema asipate makao, asiishi na watu. Unaweza kushangaa ajenga nyumba ikafika kwenye lenta, kwa sababu kuna neno linasema asiwe na makao. Ikifika kwenye lenta, nataka nikwambie hivi, mtu anakuja anamchinja kuku, anaingia kwenye nyumba yake, anapita kuku, afu kuku anakufa pale, mtu anainuka anasema umeiba kuku wangu, walikuwa 30, kwa hiyo nataka nakudai milioni 7. Unauza kale kanyumba, unakuwa huna. Kuna mtu alisema hata kaa ajenge nyumba. Jesus. Mashetani wanaofuatilia lile neno kwenye maisha yako, sasa inatosha na sasa ni mwisho, lazima wakuachie. Utabadilika, utafikia kusudi la Mungu. Yale yaliyokuwa hayawezekani yatawezekana sasa, na hili nalo ni neno ninalisema. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda ofisini, umepata kazi nzuri, unashangaa hata ufanye vizuri namna gani, watu wanasema hii kazi yako bwana, si hatukuelewi. Hata ufanyeje, si kazi yako. Afu watu wanavuruga wanavuruga, lakini wewe unafanya kwa uaminifu, lakini unashangaa bosi wako anasema hebu hii mimi sikuelewi, lakini kazi ni nzuri anaiweka, lakini wewe sikuelewi. Niondoleeni huyu mtu, niondoleeni huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, unaweza kuwa ni mzuri kwa kazi fulani, unafanya vizuri. Wengine ni wasusi, wengine ni mafundi, wanafanya kazi nzuri za kifundi. Unashangaa unafanya kazi vizuri, alafu ikifika mahali fulani inatokea tu wajenzi kakigae kamekaa vibaya, alafu mtu anasema sikulipi hela yako, mimi sikulipi hela, karibu nyumba yangu, tatafuta fundi mwingine, sijui nini nini. Neno. Mashetani hawawezi kufanya kazi bila neno, na hilo neno wanalitunza kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu hilo ndilo linalowapa nguvu ya kushambulia maisha yako. Ngoja nikurudishe kwenye maandiko hapa. Nikurudishe kwenye maandiko. Bwana Yesu. Na wengine waliferi hata mitihani. Kuna neno linasema hata faulu. Kuna mtu anasema huyu hata asomeje, hata faulu. Inafika unafanya vizuri darasani, ikifika siku ya mtihani Macho yanauma, kichwa kinauma. Inafika karibu karibu kumaliza mitihani, unashangaa mashetani na wabana wazazi, hakuna ada. Kuna neno lisema atasoma, ataishia kusoma, lakini hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kukutana na familia moja. Hiyo familia baba na mama walizaa wasichana wazuri. Majirani yao tena ni familia, ni ndugu. Yakawa na yeye na watoto wake, lakini sasa hawa watoto wa huyu mwenzake wanasoma, watulivu, wanaheshima. Akasimama akasema, taishia uzuri tu, lakini hamtakaa muolewe, muwe na ndoa. Afu shangaa wale mabinti wanakaa, kila binti anazalia tu nyumbani. Kazi ni kuleta wajukuu hapo tu. Neno. Haleluya. Maneno yana nguvu na neno huwa linaishi. Naweza nikasema kwamba fimbo, mshale, sije mkuki na risasi vinaweza vikamkosa mtu, lakini shabaha ya neno haiwezi kumkosa mtu. Mmenielewa? Iwe fimbo, iwe mshale, iwe mkuki, iwe risasi, vinaweza vikakukosa, lakini shabaha ya neno huwa haifanyeje? Haikosi. Na ni mshale ambao kama hautaungoa utaendelea kukutesa maisha yako yote. Hata yule aliyekusemea hilo neno atakufa, lakini lile neno litaendelea kukushikilia kwenye maisha yako. Mapepo na mashetani unaweza kuendelea kukamata maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nakumbuka habari tu moja nitaisema baadaye. Wafalme ya pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi. Ni neno tu hapa ambalo tunalisoma mara nyingi, lakini ngoja nikuonyeshe kitu. Elisha akasema, kipindi hicho kulikuwa na njaa katika Israeli, njaa kali sana. Washami maadui zao wamewazunguka kila upande, hawatoki kwenda kufanya kazi wala biashara. Mjini kukawa na njaa. Falme ya pili sura ya 7, kama hukunisikia vizuri. Mstari wa kwanza anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule afisa ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha akakasirika, akapata na hasira. Wenzetu walikuwa na jaziba. Haleluya. Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Akakasirika. Akamwambia, wewe utaliona hilo jambo ambalo unasema haliwezekani kwa macho yako, lakini hutaonja hata kipande cha karanga, hata njugu hutakula. Ile mistari ya 16 mpaka 20 anasema hivi, basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeri, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeri, sawa sawa na neno la Bwana. Naye mfalume Akamweka yule afisa mlinzi ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Biblia inasema hivi, itatukia kama vile vile mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule kiongozi akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa, hakula. Na hapa Elisha, kama unafuatilia vizuri, hakusema Bwana asema, aliongea mwenyewe tu. Utaona kwa macho lakini hutakula. Hakusema watakukanyaga. Hello? Hakusema watakudondosha, kwamba utakanyagwa alafu najua. Ngoja nikwambie, kama mtu wa Mungu ambaye kinywa chako ni safi na unaishi vizuri na Mungu, usiwe na maneno mengi. Hakusema watakukanyaga, ngoja nitakuonyesha. Alisema tu utaona kwa macho lakini hautakula. Shida ya watu wa Mungu, Mungu hathibitishi tunachokisema kwa sababu tuna maneno mengi, mengine hata hayafai kuongea kwenye vinywa vyetu. Tuna najis vinywa vyetu. Kinywa ni chombo cha Mungu, kikitunzwa kinaweza kikaleta majibu kwenye maisha yako. Ukisema itakuwa, lakini ukikitumia ovyo ovyo utasema haitakuwa. Mara unajua yule umemwona, unaona hivi hivi. Usitegemee. Kinywa cha mtu wa Mungu ni kinywa cha Mungu. Kinywa cha mtu wa shetani, kinywa cha shetani. Kwa lazima ukichagulie matumizi kinywa chako kinatumiwa na nani? Alisema tu utaona kwa macho lakini hautakula. Hakusema utakuaga sijui, lakini lile neno lilitengeneza msukumo wa watu na kumdharau na kuona kwamba huyu ni kikwazo na tuchelewesha si kupata chakula. Jamani, huyu naye asitusumbue, sukuma vu. Halafu lile neno likafunga, kuna aliyemhurumia wala aliyeona kwamba kuna mtu kaanguka chini. Macho ya watu wote yako kwenye ngano na mpunga. Wakamkanyaga, anapiga kelele, watu hawasikii. Nigawie Bwana, na mimi nigawie picha, na mimi nichote cha kwangu, huku nakufa jamani, hebu fanya haraka, lete na mtoto we, njoo mwanangu, kanyaga hapo, luka uje uchukue na wewe. Mshakakata roho kama Elisha alivyosema. Ile neno lilifuatiliwa na roho ya mauti. Chunga sana ulimi wako, usisemee watu ovyo ovyo. Lakini pia kwepa maneno. Usitengeneze mazingira ambayo watu watakusemea vibaya. Kwepa maneno. Biblia inasema katika Mithali 26, nafikiri mnaijua, mstari wa 2, laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu, ikiwa na sababu inampiga. Kwepa maneno. Usitengeneze mazingira ya watu kusema vibaya juu yako. Kadri wanavyosema vibaya juu yako ndivyo unavyofungwa maisha yako, yanafungwa usiku na mchana. Hebu nizungumze leo maneno yaliyobebwa na sadaka. Leo nataka nizungumze hii kitu kwa siku ya leo. Maneno yaliyobebwa na sadaka. Sadaka hulifanya neno liishi, kwa sababu sadaka inapotolewa hapo mahali huwa kuna madhabahu.
Na haya maneno ambayo yanabebwa na sadaka mara nyingi huwa ni maneno yanayotumiwa na waganga na wachawi. Wanapotaka kuharibu maisha ya mtu huwa lazima watoe sadaka. Wanaweza kuchinja ndege, wanaweza kuchinja mnyama, halafu wakasema. Nakumbuka unafahamu habari za Balaamu na Balaki. Balaki aliposema Balaamu na wao nilaanie Israeli, Biblia inasema katika kitabu kile cha Hesabu sura 23, Balaamu alimwambia Balaki, nitengenezee madhabahu 7, na kila madhabahu moja utanitolea ng'ombe mume na kondoo mume mmoja. Alipowatoa wale wanyama, Balaamu alimwambia simama hapo kwenye sadaka yako. Maana yake neno langu ambalo nitakuwa ninalisema kwa ajili ya Israeli litakuwa linasindikizwa na sadaka yako, lakini hiyo madhabahu na sadaka vitatunza hili neno ili liweze kutimia kwa hao maadui zako. Uzuri, Mungu alibadilisha kinywa cha Balaamu. Badala ya kulaani akafanya nini? Akabariki. Mungu aliigeuza ile sadaka ikawa kwa ajili ya Israeli badala ya kuwa kwa ajili ya Washami, kwa ajili ya hawa maadui akina Balaki. Walikuwa wanajua anachokifanya, sio kwamba alikuwa anafanya bahati mbaya. No, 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 no. Ndio maana unaweza kuona watu wanaorusha mashetani kushambulia maisha ya watu lazima waite sadaka. Unakwenda wale ambao mlienda kwa waganga mkafikiri imepita, mlipokwenda kwa mganga akasema lete kuku, lete mbuzi, lete njiwa. Alikuwa anamaanisha kwamba yale atakayoyasema ile sadaka itatunza. Kama ni kukufunga, maana yake ile sadaka itakuwa inashirikiana na mashetani kama kumbukumbu, kama shahidi anayesimama, shahidi mwaminifu anayesimama kuhukumu na kushambulia maisha ya mtu. Maneno yale yanasindikizwa na ile sadaka. Kwa hiyo kama umefungwa na maneno ambayo nyuma yake kuna sadaka, usidhani unaweza kusema maneno matupu bila wewe kutoa sadaka alafu utoke. Haiwezekani. Hapo ndipo kuna shida hapo. Huwezi kufungwa kwa sadaka alafu kafunguliwa kwa maneno tu matupu. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu kila silaha huwa ina silaha inaweza kuiharibu. Kama silaha iliyotumika kuyaleta maneno ya uharibifu kwenye maisha yako ilitumika sadaka, silaha ya kuharibu yale maneno lazima iwe nini? Iwe sadaka. Maana unaweza kusema, mchungaji, mbona nimefuta sana maneno, nimefuta sana maneno, nikawa sawa. Lakini unaweza kukuta wewe umefuta maneno ya waliokulaani na waliokusemea vitu vibaya wakitumia kondoo. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, yule aliye laani maisha yake alikwenda kuchinja ngamia. Waliondoka wakaenda Somalia, alafu wakanunua ngamia, wakamchinja yule ngamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaufunga uzao wake, maisha yao, kila atakapokuwa na lazima atoke kichaa mmoja kwenye ukoo wao. Alafu amechinja ngamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi unajua wamehangaika, siku moja nikakutana nao, ghafla Roho wa Mungu akaniambia kuna sadaka imetunza maneno yanayoharibu maisha ya hawa watu. Maana familia, nyumba moja ametokea kichaa, kwa baba mdogo ametokea kichaa, Alafu na huyu naye mtu ambaye yuko kanisani anaanza kuona mtoto wake mmoja anaanza kuchanganyikiwa na kuwa kichaa. Akiondoka asubuhi watamtafuta wiki nzima haonekani, harudi nyumbani. Kichaa. Sasa unajua yule mama akaja kaniambia, mwanangu, kuna hali naona kwa shemeji yangu kuna kichaa yule mkubwa kabisa. Alafu yule wa shangazi, kwa shangazi kuna mtoto binti kichaa. Sasa na mwanangu naanza kuona kuna dalili. Kwanza kuomba, mashetani yakainuka. Mmoja alikuwa linajiita linaitwa Bedui. Mimi ni shetani wa jangwani. Niwashuhudia? Nilisema ngoja nianze kuwafundisha huko nikileta shuhuda angalau itakusaidia. Siku nyingi sijashuhudia. Akasema mimi ni bedui. Bedui wa wapi? Sikuwahi kusikia. Sema mimi ni jini la jangwani. Sema sisi ni mashetani wa jangwani. Ni wanyama wanaoishi jangwani. Ni wakali. Mnatafuta nini kutoka jangwani kuja huku Tanzania? Wakasema sikia, sisi tulipewa ngamia. Wakasema uzao wa huyu babu yao kila nyumba lazima tokee kichaa. Kwa hiyo tukachukua yule ngamia tukachinja, tukafanya agano la damu, agano la kichaa kwa damu ya ngamia. Yale maneno ndiyo tunafuatilia, na yule ngamia, ile damu, ile sadaka ndio inatufanya tuiandame hii familia. Kila wengine hawako vichaa lakini hawana utulivu. Yani waajabu wanatokea wavuta bangi, sijui wafanya nini. Yani watu wajaribu kuomba, hakuna. Maneno yanayobebwa na sadaka. Mimi najaribu kukufundisha kwa sababu moja kubwa ambayo Mungu ameniambia. Nataka uwe na ufahamu mpana na namna nyingi ya ufahamu wa namna ya kupigana vita vya kiroho, ili utoke hapo ambapo unadhani huwezi kutoka. Mimi nasema hivi, hakuna jambo lolote lisilowezekana kwake aaminie akiwa na ufahamu mzuri wa rohoni. Hakuna. Kinachofanya kanisa tushindwe mambo mengi ni pale tunapoona tukishaokoka ufahamu wetu naishia kwenye kusubiri kwenda mbinguni. Na mbinguni hatuendi kesho wala leo. Mbinguni mpaka Yesu aamue. Na inawezekana mpaka siku wewe uzeeke ukiwa na miaka 80 mpaka miaka 90. Cha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa kukosa kuwa na Yesu, sio kwa kukosa kuokoka, sio kwa kukosa kujazwa Roho Mtakatifu, kwa kukosa maarifa. Mashetani na watumishi wake wana maarifa. Nakumbuka vijana wangu hapo nyuma, nitarudi kumalizia ya ngamia, nitarudi kumalizia ya ngamia. Vijana wangu huko nyuma, vijana wangu wazuri sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Wakawa naishi wawili mahali fulani. Tena sijui ni wapi nikikumbuka. Huku maeneo ya huku Tondoloni. Tukiwa hapa hapa maeneo ya huku. Walikuwa wanakaa na bibi mmoja. Wakiomba yule bibi anakereheka kweli. Anachukia sana. Akasema hawa watu takachofanya hawa, kila ukijaribu kuwafanyaje haiwezekani. Akachukua kamba akatundika, akaweka mbele wanapopita. Akaweka mti na mti, halafu akaweka kamba ya kuanika nguo, kakao kanaanika nguo. Kwa hiyo hawa vijana wakitoka ndani lazima wapite hapo kwenye nini? Kwenye kamba, lazima waiguse. Wana maarifa wanaotumikia nguvu za giza.
Shida ya kanisa, hatuna ufahamu wa kutosha wa kufahamu ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Na ndio maana ahadi za Mungu ziko wazi, lakini mashetani wametuzuia, hatuwezi kuzipokea. Unajua kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye kifungo cha ufahamu wa maneno ambayo mashetani wanafuatilia, lakini hatujui tunatokaje. Kwa hiyo akaja, wakipita pale anachukua kamba. Alivyoona wanachukua kamba, wanainyanyua ile kamba, alivyogundua wananyanyua ile kamba, akaishusha. Unajua kwa nini? Anataka kamba iguse nini? Iguse ufahamu. Akasema maneno juu ya ile kamba kwamba vijana hawa nimejaribu kila mtego, siwapati, siwanasi, sikia we kamba. Kuanzia sasa watakapogusa vichwa vyao, kamata akili zao. Ni maneno amechanganya na vitu vyake hivi, lakini kasema. Sasa unajua kamba imeshushwa, huna ujanja. Wakati mwingine unajisahau usiku kitoka, lazima sasa unagusa. Sasa jamaa wanaona wanachanganyikiwa. Kija kanisani nikiongea nao mapepo yanapanda kama vichaa. Ala, nikasema nyinyi mashetani mtaniambia hao watu wameokoka. Hawana, kwa sababu ni vijana ambao nawaamini wako maisha mazuri. Kuna vijana unaishi naye unajua tu huyu unaishi naye, lakini kuna vijana unajua huyu ni mtu wa Mungu. Vijana wengine tu natupiga chenga sana, wanaitaka dunia. Hao siongelee hao. Wale walikuwa ni vijana ambao sasa hivi wako kwenye huduma. Tumewapeleka kwenye huduma. Mashetani yakasema, sikia, ngoja umetubana sana, ngoja tukwambie siri. Yule bibi yule wanamsumbua sana. Kwa hiyo akatutuma akatuweka kwenye kamba. Ile kamba ipo ya kuanikia nguo. Wao hawajui. Wao wanafikiri ni kamba ya kuanikia nguo. Lakini ile kamba ina maneno tuliyoambiwa, tukakaa kwenye ile kamba kupitia yale maneno ambayo bibi alisema. Alisemaje? Alisema wananisumbua hawa, kamateni akili zao na hicho ambacho wanataka kukifanya wasiweze kukifanya. Lakini pia jambo la pili, hawa vijana waanze kuwa wahuni, waanze kuwa wazinzi. Badala ya kuwaza Mungu, wanawaza mambo machafu. Maneno. Kuna watu hapa duniani makahaba. Usifikiri ni makahaba wanataka kahaba, kwa sababu kuna neno ambalo limeingiza wale pepo ndani yao. Ukiliondoa anabaki kuwa mtu mzuri ambaye tena anakuwa mcha Mungu mzuri. Sasa unajua, nikamwambia subiri. Tukaondoka na wale vijana, nikaenda kuishika ile kamba. Nikasema hivi, ninarudisha yale maneno uliyosema we bibi kwenye hii kamba, uwe kichaa mwenyewe. Biblia inasema hivi, shimo walilochimba wenyewe watatumbukia wenyewe. Asema hili ni shimo, katumbukie mwenyewe. Nikaondoka. Alivyotoka shambani jioni, ana vikuni vyake amebeba, akaja alipotua tu vikuni akavua nguo anaanza kukimbia. Kichaa. Wabaya, watu hapa wabaya, mmenifanyaje? Watu wakaanza kukimbia nafunga kamba. Cha maneno. Sasa unajua yule wa ngamia, nirudi kwa ngamia Yule sasa wa ngamia kuja kuomba, mashetani sema sisi bedui na hatuwezi, tunadai turudishe ngamia wetu. Kama unataka tuwaachie hawa, rudisha ngamia wetu. Tunataka ngamia wetu. Tutapeleka habari gani kule walioua ngamia? Tupe ngamia tuwarudishie. Sasa unamtoa wapi ngamia? Una ngamia. Nikamwambia hivi, sikia. Kwanza nayafuta yale maneno ambayo yalipokelewa na ile damu ya yule ngamia. Nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kabisa.
Naondoa ukichaa kwa watoto wa huyu mama kuanzia sasa. Ngamia, ngamia na uhai wako upotelee mbali. Nasema hivi, ngamia wetu sisi ni Yesu Kristo. Damu yake inanena kuliko damu za ngamia wote. Na ngamia wote chanzo ni Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo nafuta yale maneno. Kuanzia sasa. Wakaondoka. Baada ya miezi miwili wakarudi. Wakarudi. Yule kijana tena siku moja alikuwa nje anafanya kazi zake bustani, anamwagia mwagia maua, akaona kama nyuki wanamvamia, akaanza nyuki, nyuki, hamna nyuki. Wenzake wakiangalia hamna nyuki, anaanza kukimbia nyuki, nyuki. Wakamleta, imerudi. Sasa nilivyokuwa naomba, Mungu akaniambia hivi, waambie watoe sadaka. Mimi nimelipa gharama ya damu yangu kwa ajili yao, lakini wale walitoa damu ya ngamia wakatoa na pesa kwa yule mchawi. Waambie watoe sadaka. Sasa huwa sisi ni vigumu, sisi kuna wachungaji tuko tofauti, huwa ni wagumu sana kuambia watu sadaka. Ikanisumbua, lakini Roho wa Mungu akaniambia hauponyi wewe, naye ponya ni mimi, waambie watoe sadaka. Nikamwambia sasa tafuteni mahali popote madhabahu yote mnayoiamini mpeleke sadaka, huyu mtoto atapona. Maana kunajua kanisa tunaishi na watu wa kina Tomaso. Ukisema leta sadaka, unajua mchungaji anataka nini? Anataka pesa. Sihitaji hela yako mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji. Unafikiri paka nimefika nimekutana na wewe, ingekuwa ndio hela yako ile ungenikuta? Haikuwepo na wewe haukuwepo. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia lakini kwa sababu ya dhamiri mbovu, kaambia tafuteni madhabahu mnayoiamini, fanye nini? Pelekeni sadaka. Wakapata akili wakasema, hatuwezi kupeleka sadaka kwa mtu mwingine ambaye hajui hii kesi imetusumbua, tumezunguka sana kwa wahubiri na wachungaji na manabii wengi, lakini imeshindikana. Tumekunywa mafuta, tumesijia na maji, sio ametufe. Tutaleta hapa tena Jumapili tunakuja. Wakaja pale kule bondeni pale, wakaleta sadaka. Nikasema kijana, chukua hiyo sadaka, toa mwenyewe. Hivyo toa ile sadaka, nikashika mikono nikamwambia sasa mnaondoka. Wakamwangusha wakaondoka. Kijana mpaka leo kapiga shule vizuri, anakula mshahara mzuri, yuko safi smart. Maneno, maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 14 mpaka 16. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Joshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Hapa vita ya Amaleki na Israeli, wakati Israeli wanasafiri kwenda Kanaani, Amaleki wakawapinga. Mmoja walikuwa maadui hatari, wakawapinga, hakuna kupita, wakawashambulia, wakaua Wayahudi. Lakini Mungu akamsimamisha Musa na fimbo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huri na Haruni. Sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema kwamba baada ya kupigana ile vita, Amaleki wameshindwa. Mungu akasema, Musa, andika habari hii. Nisikilize vizuri. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yahwe, Yehova Nisi. Kwenye kile Biblia yako ukiangalia, Yehova Nisi. Akasema Bwana hapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Mungu amesema andika habari halafu ihubiri masikioni mwa Israeli. Lakini Musa akasema hili neno ili lisije likapita, Akajenga madhabahu, akalitolea sadaka lile neno ili liweze kuishi, akalitolea. Sikiliza nikwambie, ukitaka maneno yako yawe na nguvu, maombi yako yawe na nguvu, usikwepe sadaka. Ukitaka maombi na maneno yako yawe na impact kubwa kwenye ulimwengu wa roho, usimnyime Mungu sadaka ya kusindikiza neno lako. Kuna watu wanafikiri, unajua, hey Mungu fanya basi, fanya basi, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi. Hilo neno ni kweli linaweza likatokea, lakini linaweza lisidumu, kwa sababu hilo neno halina nanga ya kulishikilia. Halina nanga la kulishikilia. Yaani halina msumari wa kulifunga hilo neno liishi. Ukitaka liishi mpaka wewe utaondoka duniani, watoto wako wataliishi. Kila neno ambalo unaona lina nguvu, ambalo unataka liishi, liwe sehemu ya familia, liwe sehemu ya maisha yako na uzao wako, panda neno juu ya sadaka. Musa, haya yalikuwa ni maneno ya Mungu. Mungu amesema andika habari hii, lakini Musa akasema no. Akajenga madhabahu, akatoa sadaka kwenye ile madhabahu, akiwaambia Israeli, sikieni, Bwana amesema Mungu atakuwa na vita na Amaleki, atakwenda kuufuta ukumbusho wao, na hii ndiyo sadaka tunayoitoa kwa ajili ya hili neno liweze kuishi. Akamaliza. Kile kanisa la leo, ambie sadaka, mioyo yao imeinama, utaishia kusema tu maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipojenga madhabahu akatoa sadaka, akasema Bwana ameapa, anawaambia Israeli atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Lakini ngoja sasa nikukumbushe tena kidogo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 25 mstari wa 9. Kumbukumbu ya Torati 25 mstari wa 19. Biblia inasema, basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbuko au ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu. Usisahau. Umesikia? Anamalizia anasemaje? Usisahau. Sasa sikiliza, hili neno unajua lilikwenda waamuzi na vizazi vingine vilipita wakati wa nabii Samuel. Mungu akamuinua Sauli kuwa mfalme wa kwanza katika Israeli. Sababu kubwa na muhimu iliyomfanya Sauli asimame kama mwamuzi katika Israeli na mtawala, sababu ya kwanza ilikuwa akalipe kisasi cha Mungu juu ya Amaleki na kuwapatiliza na kuwafuta kabisa, sawa sawa na neno alilolitolea sadaka nani? Musa. Vizazi vingi vimepita. Sema neno, toa sadaka, wewe utapita, neno litaishi, litaishi na watoto wako na wajukuu zako na vitukuu vyako. Neno huwa linaishi kuliko aliyelisema, lakini likiwa na sadaka pamoja lina nguvu kuliko maneno matupu. Unataka kufanya kazi kubwa ya mafanikio, kila unapoanza kupanga mikakati yako. Unajua kupanga mikakati ni maneno, kuwa na ndoto ni maneno. Kila ndoto ambayo utakuwa unaiota ya maisha, isemee maneno, ipandie sadaka, itaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata kama ni mtoto anakusumbua au nani anakusumbua, mume sijui mke anakusumbua, sikia nikwambie, omba maombi yote. Kama kuna mapepo, chukua siku moja sadaka, mwambie nasema hivi, anakwenda kubadilika huyu mtoto, na natoa sadaka hii, nataka mtoto awe hivi na hivi, na atulie darasani, asome, asiwe anatoroka, asome. Napanda sadaka hii, sikia sadaka, wewe unakwenda kubadilisha maisha ya huyu mtu. Neno lenye sadaka nyuma yake lina nguvu kuliko maneno matupu anayeweza kuyasema mwanadamu. Liwe la kichawi, liwe la kwa Mungu, yote ni sadaka. Kokote kule kwa shetani wanasema wanaweka na sadaka. Kwa Mungu ukitaka yatokee, sema, toa na sadaka. Unajua Mungu nakupenda sana, sawa. Mimi nilikupenda nikamtoa na Yesu. Leo unasema kwa damu ya Yesu Kristo nilitoa mimi. Wewe unasema nakupenda tu kwa mate yaliyojaa mdomoni. Haya. Tuko pamoja? Tuko vizuri? Anasema, anamalizia na kusema usisahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko vizuri? Subiri nikuonyeshe kitu hapa. Kitabu cha Ezekiel sura ya 21 mstari wa 21 mpaka 22. Sikiliza nikuonyeshe kitu hapa. Kana unashambuliwa, umeshikiliwa, lakini kuna neno ambalo ulitamkiwa na watu wakatoa sadaka kwa ajili yako. Aidha wazazi wako walitamkiwa neno ambalo linaathiri familia, na wewe ukiwa mmojawapo mwanafamilia, watu waliotamkia nyumba yenu walitoa na sadaka. Nataka nikwambie hivi, hauwezi kuvuka kwenye hilo. Lazima useme neno na utoe sadaka kutangua. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, wakati wanataka kwenda kupigana vita na Israeli. Sasa kabla hajaenda kupigana, huyu mfalme wa Babeli, Biblia inasema alisimama njia panda. Njia panda ndio mara nyingi watu wa nguvu za giza huwa wanapasemeaga pale. Kumbuka si mama mchungaji, ilikuwa ya mwaka juzi, ile mwaka mpya, ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana, tukakuta mtu pale njia panda kwetu amemwaga madawa sijui na vibuyu. Alafu sasa kwa mbali tukamulika, kakimbia. Nikakuta pale nikayapiga teke. Nyinyi vibuyu nyie, kwa jina la Yesu ondokeni tena, mwende kwa yule aliyewaleta hapa, na hayo maneno yamfuate. Sasa nafikiri wanachunguliaga dirishani tu waone mchungaji huyu atakuwa mimi naendelea. Kwa sababu ninajua walichokifanya na mimi naijua silaha ya kukiharibu walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua asubuhi watu wakipita pale njia panda, yani ukikunja unakuja kwetu ndo wanawekaga hapa. Sasa watu wakija asubuhi wanazunguka. Si nasema yeye jina la Yesu toka na hayo maneno mliyosema nafuta yawarudie huko chini, pasua hivyo vitunguli hivyo. Lakini wengine we. Amen. Najua ninachokifanya kwa sababu pia najua wanachokifanya. Najua ninachokifanya na ninajua wanachokifanya. Si babaiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekwama kwenye biashara, umekwama kwenye ndoa, umekwama kwenye uzazi, umekwama shuleni, umekwama kwenye maisha, kwa sababu kuna neno limekushikilia na umezunguka ukafuta ukafanyaje. Sikia, jaribu njia nyingine, litolee neno lako sadaka. Mimi nakushauri, litolee neno lako sadaka.
Sadaka. Sikiliza, anasema hivi, huyu mfalme wa Babeli wanaamini sana mambo ya nguvu za giza. Anasema wakati anakwenda kupigana na Israeli na Yerusalemu, alianza kwenda kuanza njia panda penye kichwa cha njia hizo mbili ili atumie uganga. Aliitikisa mishale ile ambayo anakwenda kuwapigia. Alishika ile mishale, kaitikisa mishale, kaitikisa. Lakini alipokuwa anatikisa ile mishale ambayo anakwenda kuitumia kuwapiga Israeli, alikuwa anafanya hiki, anasema huku na huku, akiitikisa huku na huku. Akaziuliza terafi. Terafi si unajua alfabeti namba. Anasema akayatazama maini. Wale wanaotoka bara wale wakifanya watu uganga wanaweza kumchinja mbuzi au kuku wakampasua, afu wanaangalia nini? Maini. Wanasema unaona matatizo yako hapa. Alikuwa anafanya hivyo. Sasa alikuwa anafanyaje? Anasema hivi, katika mkono wake wa kulia alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, yani lazima tuwachinje. Umeona? Kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Sasa hayo maini alikuwa anafanya nini? Hayo maini aliyapataje? Maana yake alichinja mnyama, akatoa sadaka mnyama. Lakini yule mnyama kumchinja tu ilikuwa haiwezi kuleta chochote. Akachukua ile mishale, akachovya ile damu ya yule mnyama. Halafu akaanza kusema maneno juu ya Israeli, kuibomoa, kuiangamiza. Tukishawaangamiza na kuwapiga mishale, halafu tutajenga ngome, tutakaa hapo, hatutaiachia hiyo nchi. Sasa naweza kusema hivi, mchungaji huyu aliyajuaje hayo? Mungu akikupa watu lazima kupe na vitu vya kuwatoa mahali ambapo hawawezi kutoka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Maneno yanayobebwa na sadaka yana nguvu kuliko maneno matupu. Nataka niishie hapa leo. Jumapili nataka tuje tumalize ujumbe huu. Kuna kitu nasikia kukizungumza. Haleluya. Takuja nizungumze maneno ya wafu yanavyoshikilia maisha ya watu walio hai. Sasa usifikiri nataka kuzungumza maneno aliyozungumza babu yako kabla hajafa alafu akafa. Maneno yanayotokana na kuzimuni na mauti yanavyoweza kufanya kazi kwa walio hai. Najua kuna watu wameshikwa sana. Na Mungu anisaidie nikufundishe mambo mengi ya ndani, kwa sababu Mungu anasema haya ni majira ya wewe kutoka kwenye mikono yao, mikono ya adui aliyeshikilia maisha yako miaka mingi. Hatuokoki hadithi, wokovu ni halisi, wokovu ni mabadiliko, wokovu inaleta majibu ya maswali ambayo hayawezi kupata majibu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mikono yako juu ukiwa umekaa hapo kwenye kiti. Oh, glory to God. Kiti hicho awe shahidi wa lile neno usilolijua, neno ambalo limeshikilia maisha yako. Katika kiti hicho ukaketi pamoja na Bwana, yeye aliye jicho linaloona sirini, yeye aliyekuwepo wakati bibi yako na babu yako wakitamkiwa yale maneno, yeye ambaye anayejua maneno ya siri ambayo yalitamkwa bila wewe kujua.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, wewe unayejua asiyoyajua huyu mtu, wewe ambaye hakuna kiumbe kinaweza kujificha mahali pa siri usione, ulikuwepo kwenye kikao kile walichokuwa wamekaa wakitamka maneno yaliyoshikilia maisha ya huyu, yaliyoshikilia maisha ya huyu baba na huyu kijana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ulimwengu wa roho uanze kuyaachilia hayo maneno, uanze kuyafungua, uanze kufungua hiyo nira, lile neno lililoshikilia maisha ya huyu mtu miaka mingi, na lile neno ambalo lilitamka akiwa tumboni kwa mama yake, damu ya Yesu ianze kushughulika nalo kuanzia sasa. Aanze kuona mwanzo mpya, aanze kuiona nuru badala ya giza katika jina la Yesu. Na nyinyi mashetani, najua mnanisikia, nimegusa lile neno ambalo yeye alikuwa halijui. Sikieni, hamtakaa. Huyo mtu hatakuwa kiti, hawezi kuwa kiti wenu tena, hatakuwa kiti chenu tena, kiti chenu tena. Na kama mlimfanya kuwa kiti, ninakipindua hicho kiti, miguu juu, kichwa chini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ufahamu wake ninaufungua, ninaufungua kwa jina la Yesu, ninaufungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifungua mizigo yote mliokuwa mmemfunga nayo kwa lile neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na vifungua vyote mlivyokuwa mmevizuia miaka mingi, maana nimelisema neno limegusa makao yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naifungua mikono mlioifunga na lile neno, hata kama lile neno lidondosha mate, nafuta hayo mate kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Mungu mtakatifu, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, aliyemnunua mtu huyu kwa damu ya thamani kuliko damu ya yule kuku, kuliko damu ya yule mbuzi, kuliko damu ya yule njiwa, na maneno yale yaliyotamkwa juu ya ile damu, na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na yafuta. Na yafuta yale maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za ukoo wao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafuta. Mimi ni kuhani. Mizimu, miungu, majini hamwezi kushindana na neno hili. Hamwezi kushindana na mimi. Naituma damu ya Yesu naileta kwenu. Damu ile ambayo walisema na iwe juu yetu sisi na watoto wetu, naileta kwa huyo mtu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Karabakasekesha yaboshekarabasekesha. Na uona moto umewaka kwenye hicho kiti. Kaa, usiinuke, kaa. Nguvu ya Mungu, ameniambia Mungu itapita kwenye hicho kiti, itapita kwenye hicho kiti. Hilo neno linateketea, linaungua kwenye ulimwengu wa roho, linayeyuka, linateketea. Na likuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maneno ya kichawi, maneno ya waganga na yafuta kwa damu ya Yesu. Nasimama kwenye nafasi yangu ya kikuhani kwa damu ya Yesu, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Enyi madhabahu mlioshikilia maisha yake asiolewe, enyi madhabahu mlioshikilia madhabahu yake kuharibu watoto wake, nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Achia. Akianguka we mwache tu, wala usihangaike naye. Jiachie, nasikia Mungu anakufungua leo. Jiachie. Jiachie. Nasikia Mungu anakufungua leo. Mungu anafungua akili zako. Anafungua akili zako. Rabo shekes. Riki saka. Jiachie, fungua moyo wako. Fungua moyo wako kwa sababu siku huwa hazijirudi. Siku ikitokea imetokea. Ukijifunga na kuacha kama ulivyo na kifungo chako. Ukijiachia Mungu hata kuacha kama ulivyokuja mchana wa leo katika nyumba hii. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Neno likishikilia halijali una umri gani, halijali una maisha gani, linashika. Leo linaondoka. Mimi nasimama kwa niaba yako, mimi ni kuhani. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako. Si wewe tulia, fungua moyo wako, amini, amini, fungua moyo wako, amini, iachie nafsi yako ikutane na Mungu mchana wa leo. Robo shakaraba seke. Sikia enyi miungu, enyi roho wachafu mliotoka kwa yule mchawi na yule mganga ambaye mlipokea sadaka mkafunga maisha ya huyu mtu, mwanamke huyu na mwanaume huyu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mliroga, na mimi naondoa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Naondoa hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua maisha yake kwa damu ya Yesu. Nafungua maisha yake kwa jina la Yesu. Naachilia moto mkali, moto mkali juu yenu kwa jina la Yesu. Namfungua, nafungua ukurasa mpya wa maisha yake kwa jina la Yesu. Jina lake linabadilishwa, hakutakuwa na kuchekwa, hakutakuwa na aibu tena. Rabo sheke, naifungua mikono yake kwa jina la Yesu. Waliozoea kumuona yuko hivi hataonekana hivi tena. Waliokuwa wanamkimbia watamfuata. Pokea muujiza wako. Mashetani achia, hilo neno halipo tena wala halitasimama. Naongeza moto mkali mara saba, mara saba, mara saba. Nawasha moto mkali juu yenu mara saba kwa jina la Yesu. Moto mkali juu yenu, juu yenu, juu yenu kwa jina la Yesu, juu yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hicho kiti kinapokea moto. Kiti pokea, pokea kiti, pokea huo moto kwa jina la Yesu. Walimketisha kwenye kiti asiinuke na kutembea kwenye ulimwengu wa roho, na muinua hata keti kama alivyoketi, hata kaa. Vitu vyake havitatulia, vitaanza kuishi, vitaanza kutembea, vitaanza kutembea. Vitu vyake havitakaa kama alivyokaa hapo. Na tabiri, natoa unabii, havitakaa tena, vitainuka, vitaanza kuishi, vitaanza kutembea kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo neno halitakuwepo, halitamketisha tena. Robo shaka raba sheka robo sheke kura baka shaika. Pokea muujiza wako. Usimshike kwa sababu yuko kwenye kiti, usimshike. Achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako. Binti yangu unafunguliwa, binti yangu unafunguliwa, binti yangu unafunguliwa. Robo shaka kara baka sei. Na yule mume anakuja, yule waliyemfunga. Ewe jini mahaba, uliingia kwa neno, nafuta lile neno kwa damu ya Yesu. Naifuta ile ndoa uliyefunga naye kwa maneno kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natuma mshale wa moto ukupate, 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 ukupate kwa jina la Yesu, ukupate. Hakuna uchawi wala uganga, kwa sababu unawashika kwa maneno. Nalifuta hilo neno kwenye ile madhabahu na ile sadaka ya damu ya yule mnyama na yule mbuzi na ile sadaka ya ile fedha walizopeleka makaburini na sadaka iliyounganishwa na nguo zake zilizopotea, yale maneno yaliyosemewa, zile nguo zilizopotea na yafuta kwa damu ya Yesu, na mfungua na washa moto juu yenu kwa jina la Yesu. Achia sasa, simama, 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 simama sasa kwa miguu yako, simama, simama, simama. Kuna kitu Mungu aliniambia nikifanye ukiwa umekaa. Sasa simama, nyosha mikono yako juu. Riba saka raba. Naiona nguvu inapita kama umeme. Nasikia radi na ngurumo juu ya maadui waliyoshikilia yale maneno. Raka saka raba. Mvua za moto, mvua ya Roho Mtakatifu, nyesha sasa kwa mtu huyu mwenye kiu. Nyesha sasa kwa huyu aliye tayari. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio. Sema, Yesu, kwa damu yako navunja lile agano la maneno na sadaka walioitoa kwenye madhabahu zao kwa ajili ya kuyafunga maisha yangu. Nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu yale maneno yaliyofunga maisha yangu ambayo baba yangu aliyatolea sadaka, nayafuta kwa damu ya Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Haitasalia sadaka kwa ajili yako. Pokea muujiza wako.
Rika sakaraba. Roho Mtakatifu, tembelea huyu mtu, tembelea mtu kwa sababu ya lile neno ambalo lilikuwa limeshikilia maisha yake. Halipo tena, halipo tena, halipo tena, halipo tena. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea. Hebu kimbia huko, unajisikia vibaya, nataka kuondoka kwenye madhabahu hii. Nasikia unajisikia vibaya, wanakutikisa, hawataki kukuachia. Walete huku mbele, fanya haraka haraka haraka. Hautakaa kama ulivyo, hautakaa kama ulivyo, hautakaa kama ulivyo. Hata kama walienda kwenye makaburi wakasema neno kwa ajili yako, leo natangaza ufufuo, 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 ufufuo. Fufuka toka kaburini, fufuka toka kaburini, maana lile neno limefutwa. Fufuka toka kaburini kwa rabaka sheke, kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama lile neno aliyetamka juu yako amekufa, natangaza uhai juu yako. Hatangaza uhai kama alivyokufa aliyekusemea, ndivyo neno lake linakufa leo. Leo naliua lile neno kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, chomoka. Pokea, pokea, pokea muujiza wako. Funguka. Ndio, jiachie. Wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Hawana madai tena. Madai yao ilikuwa lile neno, halipo tena. Pokea muujiza wako, ndio, pokea. Ukija hapa amua kufunguliwa. Ukija hapa akili yako itune kufunguliwa. Karabakasekesh yako reki shaka karabakaseke. Na isikia nguvu ya Mungu inateremka juu yako, inateremka juu yako. Pokea jina la Yesu. Ndio, ndio. Kila kimbia, haya kimbia. Miungu, mizimu, majini, pepo mliokuwa mmeshikilia, lile neno halipo, chomoka. Nafungua tumbo lake, nafungua tumbo lake, nafungua maisha yake, nafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Namfungua, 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 namfungua huyu, namfungua huyu mama, namfungua huyu binti, nafungua na watoto wake. Korabaka sheke, karabaka saika, karaboko sheke. We binti njoo hapa. Wewe hapa. Njoo hapa. Wewe hapa. Huyo anataka kukimbia, kamata huyo. Shikani huyo. Vijana karibu, naomba mkae hapa, kuna nguvu ya Mungu inapita sio ya kawaida. Rika sakarabosh karabaka seke. Nimesikia kuna neno ambalo lina aya ambayo imeshikilia maisha yako, nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka. Nafuta yale makombe, makombe yale yaliyoandikwa yakasomwa yakasemwa kwa ajili yako, nalifungua lile tumbo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna kombe tena. Chomoka, funguka. Ndio, imekwisha, imekwisha. Pokea muujiza wako. We binti njoo hapa. Riko shakash. Haukwenda kwenu kijijini, lakini kuna neno kutoka kijijini linafuata. Nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naliondoa lile neno ile kaburi na kwenye ule mti nalifuta. Mti sikia, wewe kaburi sikia, nafuta hilo neno. Chomoka, mwachie mashetani nyie, toka. Ukijisikia vizuri unarudi nyuma taratibu, usimguse mtu, usimguse mtu, naenda taratibu kule nyuma. Ukijisikia vizuri. Kama unajisikia vibaya bado usiondoke, wewe unasogea mbele kwangu hapa. Kama bado unajisikia ovyo ovyo, sogea hapa kwangu. Riko sakarabo shekes. Riku saikaraba. Wewe binti sogea hapa. Sogeza wewe. Yes, wewe hapo sogea hapa. Karabokosa. Lile neno lililoshikilia kitovu chako, lililosemewa kile kitovu, nafuta lile neno walilolisemea kwenye kitovu chako wakati wa uchanga wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Achia wewe uliyeshikilia maneno kwenye kitovu chake, achia.
Halipo tena, halipo tena, halipo tena. Achia, achia, halipo tena, achia. Namfungua, namfungua, namfungua kwa jina la mwache hapo chini, mwachie tu. Kwa jina la Yesu, mwache, mwache. Riko saka raba, sheki riki saka. Funguka, funguka, funguka. Hakuna neno linaloshikilia maisha yako, liwe kwenye nguo, liwe kwenye kitovu au nywele, nafuta hilo neno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Achia. Kule nyuma unaweza kukaa. Kule nyuma unaweza kukaa. Karabo koshikesh. Pokea muujiza wako. Na kata uhusiano kati yako na hicho kitovu kwa damu ya Yesu Kristo. Karabakashikesh. Come on, come on. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta yale maneno aliyotamka bibi. Bibi, ingawa ulikufa ukaondoka, neno lako ninaliua, nalifuta, halitashikilia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi ni kuhani, nalifuta kwa damu ya Yesu. Bibi, na kung'oa ndani yake, toka. Natuma mshale ukufuatilie, ukufuatilie, ukufuatilie. Roho yake, roho yako, roho yako naiondoa ndani yake, nafsi yako naiondoa na ndani yake. Nafsi yako ilishikiliwa na nafsi yake kupitia lile neno, nalifuta hilo neno, naitenga nafsi yake na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Achia, achia. Imekwisha. Kwa heri. Haya, safari, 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 mnaondoka, safari, mnaondoka, kimbia, mnaondoka, kimbia, mnaondoka, mnaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nabadilisha ile ndoa yake, haitakuwa ndoa yako bibi, naifuta, nafuta lile agano ulilolisimika kwenye ndoa kwa damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu, toweka. Kijisikia vizuri, nenda kwenye kiti. Kama usikii vizuri, sogea hapa, sogea, sogea hapa, sogea hapa. Ngoja nikwambie kitu Roho Mtakatifu ananiambia, niangalie, nitazame. Unaishi, upo, lakini watu wanakuona kama haupo. Mungu anataka kukufanya sasa wakuone kama upo. Chomoka adui aliyeshikilia maisha yake. Ninamleta yeye akiwa halisi kwa jina la Yesu. Toka, achia. Karaboko sakash, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Esther, weka mikono yako kichwani. Waliokunyang'anya ule ufahamu halisi wa kwako, walisema neno, nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Na urudisha ufahamu wako. Mashetani mliokalia ufahamu wake na mkashikilia na moyo wake, toka, mnapitia mdomoni mnaondoka. Toka, mnapitia mdomoni mnaondoka. Achia. Haya, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Natuma mshale wa moto wasindikize. Luka, muondoke. 1 2 3, Luka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Binti sogea hapa. Binti yangu sogea hapa. Hapa. Jesus. Shika tumbo lako. Mungu ananiambia damu yako ya kwanza kuna mtu aliichukua na akasema maneno, na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haya mashetani sikia, ondokeni sasa hivi, hamtatesa tumbo lake tena. Toka! Chomoka, kimbia. Na washa moto mkali juu yenu. Chomoka, ondoka. Kuanzia leo nakomesha mateso. Nakomesha mateso. Nafuta yale maneno na yale mafundo mliomfunga na yafungua. Na kata mafundo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Kuanzia sasa nakomesha hayo mateso, hayatainuka juu yako tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea muujiza wako. Bwana atengeneze tumbo lako. Bwana atengeneze kizazi. Bwana atengeneze, atengeneze yule mtu wa ndani, atengeneze. Moto upite na kukusafisha kwa jina la Yesu. Funguka, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Imekwisha. Imekwisha. Hakuna neno la bibi wala babu litakalobaki. Hata kama kuna damu ya mbuzi, nafuta ile maneno iliyobeba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka! Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwache hapo. Jesus. Hebu niinulieni yule dada. Nahisi ni mgeni, naomba niinulie aje pale. Msaidie vijana, shikeni mikono yake. Njoo hapa. Zunguka huku kwangu. Simama hata hapo tu. Nyosha mikono yako juu, afu niangalie mimi. Yes. Ninasema na ile madhabahu aliyoitumikia baba yako, na yafuta yale maneno yaliyopitia kwenye viuno vya baba yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kata mafundo waliokufunga rohoni na mwilini, na kufunga mshipi wa moto ambao adui hatakaa kufunge tena. Chomoka, achia kila ulivyobeba kwenye viuno vyako na vidondosha chini. Karaboko saika shekesh. Kunguta viondoke na viishe kwa jina la Yesu. Kata zile kamba za mauti kila mahali waliko kufunga katika jina la Yesu. Na kila neno lililokufunga nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila sanda waliokuvisha kwenye mikono yako na iteketeza. Nafuta kila neno lililokamata mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia. Asante Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Haya, adui mwachie, huna haki tena na huwezi kujificha. Ondoka. Haya, kusanya vitu vyenu muondoke, mwachieni haraka. Kimbia. Kimbia kwa jina la Yesu Kristo. Adui sikia, nasema na nyie. Zimu na wajua. Na waamuru muondoke sasa hivi. Hakuna neno lililosimama tena linalowapa haki kukaa kwenye huu mwili. Fanyeni haraka. Haya, fanya haraka. Mnapitia mdomoni huko. Hatatumia kwa kulia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia, ondoka. Fanya haraka. Mauti, nawasha moto hapo chini. Haya, mwachieni haraka. Mauti, mwachie huyu mwanamke. Toka. Leo lete mikono yako hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna neno litakalosimama juu yako, liwe la kichawi, liwe la majini. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Bwana akutenge na mauti na udhaifu na magonjwa. Kimbia. Hilo neno nimelifuta kwa damu ya Yesu Kristo, halitasimama tena juu yake. Chomoka, muondoke. Jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea furaha, Pokea ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ufungue ufahamu wako na akili zako. Toka kwenye ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Kanisa, hebu nyosha mikono yako juu ukiwa umekaa. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo ninafuta kila kumbukumbu ya maneno yaliyotengeneza ukuta juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi na uzao wangu ninafuta kumbukumbu za maneno yaliyoshikilia kusudi la Mungu juu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kila neno lililozuia baraka wangu toka kwa Mungu wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hebu njoo we binti unayeondoka wewe. Najua nafsi yako imewashikilia hao. Kamata. Hey. Dada, hebu simama. Hebu inuka. Binti yangu inuka. Nyosha mikono yako juu. Mtoe hiyo nguo miguuni. Nyosha hivi mikono yako. Usiweke kwenye madhabahu. Wewe nyosha juu. Najua Mungu ananiambia unaumwa na Mungu anakwenda kukuponya. Na sihitaji uniambie unaumwa nini. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mauti, ondoka na ugonjwa, udhaifu, kusanya, ondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naisafisha damu yake kwa moto. Naachilia nguvu ya Mungu mpaka kwenye tumbo lake. Chomoka, mwachieni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tayari imekwisha. Ulikuwa unataka kuniona wala hauna haja ya kunitafuta. Nitafute siku nyingine. Katika jina la Yesu Kristo. Nyoka. Nyoka. Nafuta yale maneno yaliyokuunganisha na huyu binti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hutagusa maisha yake tena. Hutakaa kwenye nafsi yake. Ninakutenga na yeye. Chomoka. Unapitia mdomoni, ondoka, panda juu. Luka, ondoka. Na kufuatilia mpaka kwenye shimo lako, kwenye lile pango la jiwe. Kimbia, kaingie kule. Fanya haraka. Kusanya magonjwa, kusanya udhaifu na kile kifungo ulichokuwa umefunga hatima yake. Namfungua kwa jina la Yesu, namfungua. Chomoka, ondoka haraka. Imekwisha. Pokea muujiza wako. Hebu inuka. Achia nafsi yake, toka kwenye hiyo nafsi, ondoka haraka sana. Ondoka haraka. Toka, achia. Natuma mshale wa moto kwenye nafsi. Toka hapo kwenye nafsi. Luka, ondoka. Fuata wenzako wameshakwenda. Jina la Yesu Kristo. Pokea amani. Binti, hebu nyosha mikono, usishike tumbo. Mimi nakushika hilo tumbo. Sogea hapa. Sogea hapa. Usishike tumbo. Niangalie mimi. Ninakushika tumbo kwa namna ya rohoni, sio kwa mikono yangu hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nalishika tumbo la yule bwana binti. Nafungua vifungo vilivyofungwa kupitia kile kitovu kwa damu ya Yesu Kristo. Nakata. Toka.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nalifungua ile tumbo lake kuanzia leo. Toa na hayo maumivu ulikuwa unayasikia, mnapitia mdomoni. Ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, haraka, haraka, haraka. Kimbia kwa jina la Yesu Nazareti. Saidieni. Hebu inuka binti yangu. Ondoka miguuni, ondoka kwenye viungo vyake. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leta mikono yako hapa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, neema yako iwe juu yake na mbaraka wako uwe juu yake. Vilivyofungwa na vifungua vya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sogea hapa. Ulitaka kukimbia, unaenda nao wapi? Unataka kuwapeleka wapi? Nafsi yako imewashika, na ifungua nafsi yako. Funguka hiyo nafsi kwa jina la Yesu. Toka. Kimbia. Mauti na wenzako, chomoka. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na katakata kila mkatale uliounganisha nao kwa jina la Yesu Kristo. Kila sauti iliyokaa kwenye masale na iliyokaa kwenye maziwa na kwenye migomba, na futa hizo sauti kwa damu ya Yesu. Toka. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Riku shaikaraba. Nasikia Mungu ananiambia pande huu kuna mwanamke huwa kila siku anaota yeye anapikia watu, anapikia watu. Kimbia mara moja, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, fanya haraka, fanya haraka. Unaota kila wakati unapika, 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 unapika. Kimbia haraka sana. Nikiondoka hapa muujiza wako utaondoka. Chomoka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Jesus. Sikia, nyinyi mliokuwa mmefanya agano la chakula ili awe anawapikia, ninalifuta lile neno linalosababisha mpeleke kule jikoni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, mwachieni, hamna mamlaka. Na ifungua mikono yake, haitapika vyakula vyenu tena. Karaboko shaikarabase, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Nyinyi mlikuwa mnakula kile chakula, haya kimbieni, mwachieni, nisiwaone tena hapo. Nisiwaone tena, nisiwaone tena. Nisiwaone tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisiwaone tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisiwaone tena. Achia, na wafuatilia kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Sogea hapa binti, sogea hapa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, wingu lako limfunike, mikono yake isipike kuzimu, na iondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Sherehe walizokuwa wanazifanya yeye akimfanya mtumwa wa kupika, ninazivunja kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako itapikia wanadamu, si viumbe vingine tena, kwa jina la Yesu. Mikono yako haitapikia wafu kuanzia leo, itapikia walio hai. Enyi wafu, na watenga na nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka! Binti, nyosha mikono yako juu, usilie. Nenda.
Sogea kwangu hapa. Mikono yako, naifungua mikono yako kuanzia leo. Funguka. Hautashika kigae fungu kuzimu kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Dada, hebu fungua macho yako nitazame. Kuna chakula ulipika ukapeleka mahali watu wakala, ukashiriki agano. Nalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nakomesha hiyo ndoto na utawanya ule mkutano unaokula chakula unachopika kuzimu kwa damu ya Yesu. Nyinyi mikono kuanzia leo hamtashika mwiko wa mauti. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniponya. Asante kwa kunipa mwingine. Asante kwa kunipa muhula mwingine na maisha mengine na hatua nyingine, nyakati mpya na majira mapya kwa utukufu wako, kwa sababu lile neno lililokuwa limenifunga halipo tena na kumbukumbu zake zimefutwa kwa damu yako Yesu Kristo. Amen.